Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa katika Bwana, nipende kukukaribisha leo asubuhi tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka wa Bwana wetu Yesu Kristo 2023, tukiwa tupo katika kipindi cha Maajilio. Lakini nichukue nafasi ya kipekee sana kumshukuru Mungu ambaye amenipa kibali asubuhi ya leo kusema nanyi kwa tafakari hii ya neno la Mungu. Mimi ni mtumishi wako mwinjilisti Shedrack Matias wa St. Albano Cathedral. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye unasikia na kutafakari neno la Mungu na unaendelea kutufuatilia kila inapoitwa leo katika St. Albano TV. Mungu akubariki sana, na imani yangu ni kwamba neno hili linakwenda kuwa faraja katikati ya maisha yako, linakwenda kukuletea amani, linakwenda kukupa mawazo chanya katikati ya maisha yako. Tuombe. Mungu, tunakushukuru tena kwa ajili ya asubuhi hii ambayo umetuamsha salama. Tunajua na kutambua ya kwamba kulala kwetu sisi ni wajibu, lakini kuamka ni neema yako Bwana. Wako wengi ambao walilala lakini hawakuweza kuamka kabisa, lakini wengine wameamka wakiwa ni wagonjwa hawawezi. Lakini sisi Mungu umetupa kibali kufuatilia tafakari hii ya neno lako. Si kana kwamba ni wema sana, si kana kwamba tunafaa sana, bali ni kwa neema yako tu na msaada wako. Tuseme nini mbele zako Bwana, bali tunashukuru. Tunaomba ukatuguse kupitia neno hili sawa sawa na upendavyo mwenyewe, kwa utukufu wa jina lako. Amen. Mtumishi wa Mungu na mtu wa Mungu unayenisikiliza asubuhi ya leo, natamani tushirikiane tafakari ya neno la Mungu linalotoka katika Injili kama alivyoandika Marko Mtakatifu sura ya 5 ile aya ya 34. Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 5 aya ya 34. Neno la Mungu linasema, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Nitarudia tena. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Kichwa cha somo kinasema, faraja yako na amani yako inapatikana kwa Yesu. Faraja yako na amani yako inapatikana kwa Yesu. Haya ni maneno ambayo Yesu anayatamka na kumwambia binti mmoja ambaye alikuwa anasumbuliwa ama kuugua na ugonjwa wa kutokwa na damu miaka 12. Na unaposoma hii habari, ni habari yenye kusikitisha sana, ni habari yenye kuumiza sana, kwa sababu katika mazingira ya kawaida mwanadamu kutokwa na damu miaka 12 si rahisi kuishi, si rahisi kuishi. Lakini tunaona binti huyu anaishi miaka 12 anatokwa na damu, kipindi kirefu sana, muda mrefu sana. Na unapoendelea kusoma hii habari, tunaona ya kwamba huyu binti ameteswa na mengi, na matabibu wengi walihangaika kwa ajili ya kumtibia, lakini ilishindikana. Si kwa ajili ya ugonjwa wa kutokwa na damu tu, lakini maandiko yanatuambia aliteswa na mengi, na matabibu wengi walihangaika kwa hali na mali, kwa elimu zao, kwa usomi wao, kwa ujuzi wao, waweze kumsaidia huyu binti aweze kupona, lakini ilishindikana. Lakini hajaishia hapo.
Maandiko yanatuambia kwamba aligharamiwa vitu vyake vyote alivyo navyo ili tu kutafuta amani na uzima wa maisha yake. Maana yake inaonekana yamkini mtu huyu alikuwa na mali zake nyingi sana, alikuwa ni mtu anayejiweza, lakini akaanza kutoa mali zake kwa ajili ya kutafuta namna gani atatoka katika hali ya ule ugonjwa, lakini yote kwa yote asifanikiwe. Zaidi ya yote tu, yamkini aliingia katika hali ya umaskini, alipata msongo wa mawazo, yamkini aliwaza kwamba hatakuwa tajiri tena kwa sababu vitu vyake ameshavipoteza. Aliwaza mengi katika hali ya kibinadamu, na hata matumaini ya kuishi aliyapoteza, na hata namna ya kufanya tena maendeleo alipoteza tekniki za kufanya maendeleo. Kwa sababu gani? Alikuwa anawaza ni kwa namna gani msiba wake utatoweka. Amani, neno amani ni neno dogo sana, lakini ni neno ambalo limebeba asilimia kubwa ya maisha ya mwanadamu. Amani ni kuwa na ustawi wa kimwili na kiroho na hata katika nafsi, pasipokuwa na mchafuko wa vita iwe yote. Na chanzo chochote cha maendeleo kwa mtu, kwa kanisa, kwa taifa inatokana na uwepo wa amani. Na ndio maana huwezi ukafanya shughuli za kimaendeleo wewe kama wewe kama huna amani. Taifa haliwezi kufanya shughuli za kimaendeleo kama kuna vita, kuna mchafuko, hawezi ukafanya ishu za maendeleo. Na kanisa haliwezi likafanya ishu za maendeleo kama ndani ya kanisa hakuna amani, kuna malumbano, kuna ugomvi. Kanisa haliwezi kupiga hatua kimaendeleo. Zaidi ya yote, watakuwa tu wakahangaika namna gani watasovu ili kuleta amani. Na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo, kwa sababu adui anajua chanzo chochote cha maendeleo ya mtu kinaanza na kuwepo kwa amani, kwa hiyo anatafuta mbinu yoyote, anatafuta njia yoyote ili akuondolee amani yako, ili usifanye yanayompendeza Mungu, ili yamkini usifanye maendeleo, usiendelee, akurudishe nyuma. Na ndio maana hata uwe na mali nyingi kiasi gani, uwe na ujuzi mwingi kiasi gani, usipokuwa na amani ya moyo, usipokuwa na amani ndani ya moyo wako, huwezi ukafanya kitu chochote, utakuwa wewe ni bure, kwa sababu utakuwa na mafadhaiko, utakuwa na mgogoro wa nafsi maishani mwako na ndani yako. Tunapolisoma lile neno tulilolisoma, ni maneno ya faraja ambayo Yesu anamwambia yule binti ambaye kwa kuhangaika kote, kwa kusumbuka kote, lakini alisikia habari ya kwamba yuko Yesu anayeponya, yuko Yesu ambaye anatenda miujiza mahali mbalimbali, sehemu mbalimbali, anafufua wafu, anaponya wagonjwa. Alisikia CV ya Yesu Kristo namna anavyotenda kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo siku moja akasikia kwamba Yesu anapita maeneo yale ya kwao. Moyoni mwake akasema, leo ndio mwisho wa ugonjwa wangu, kwa sababu nakutana na Yesu mwana wa Mungu ambaye ndiye anaweza kunitua, ndiye anaweza kuniponya katika hali ya ugonjwa wangu. Akasema yamkini moyoni mwake, nikisema niende nikazungumze naye, kutokana na kundi kubwa la watu sitaweza. Nikisema niende nikamweleze shida yangu, kutokana na kundi la watu walilonalo sitaweza. Lakini imani yangu inanituma ya kwamba niende nikaliguse pindo la vazi lake, na nikitakapoligusa pindo la vazi lake nitapokea uzima, nami msiba wangu utanyamaza kimya na kupotea. Yule binti akawa na ujasiri, na ilikuwa ni changamoto sana mbele ya wanafunzi wa Yesu, wamemzunguka Yesu, mwanamke apite akamguse Yesu, ninahitaji ujasiri mkubwa sana. Lakini yule binti akafanya hivyo kwa sababu ndani yake alikuwa na maumivu, alikosa amani, alipoteza vitu vingi kwa sababu ya ugonjwa. Alipoenda akagusa pindo la Yesu. Alipogusa pindo la Yesu, Yesu akahisi ya kwamba nguvu zake zimemwacha, nguvu zake zimepunguka. Akauliza wanafunzi wake, kuna mtu amenigusa kwa sababu nguvu zangu zimepungua, nguvu zangu zimepunguka. Petro akamwambia, Bwana, hili kundi linalokuzunguka ni kundi kubwa, watu wanakugusa, Kwa nini unasema umeguswa? Kwa nini unasema nguvu zako zimepunguka? Kumbe mguso aliyoguswa Yesu ni mguso wa tofauti. Ameguswa na mtu ambaye ndani yake alikuwa na mzigo. Ameguswa na mtu ambaye ndani yake alikuwa na msiba. Ameguswa na mtu ambaye ndani yake alikuwa na changamoto. Akaona ya kwamba hakika si bure, kuna mtu amenigusa. Akamgeukia yule binti, akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Usiwe na msiba wako tena. Mungu, Bwana Yesu anampa uzima mjakazi wa Mungu, anampa binti yule, na binti yule tangu sasa ule ugonjwa ukanyamaza kimya, kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo, kwa sababu ya maneno ambayo Yesu amemtamkia. Na tangu siku ile amani ya moyo wake ikarudi, faraja yake ikarudi. Alihangaika kwa watu wengi, alikosa amani, lakini amani na faraja yake ilipatikana kwa Yesu. Tunajifunza nini kupitia binti huyu? Kwanza, alikuwa na imani iliyothabiti. Alikuwa na imani iliyothabiti. Aliona mbele. Aliona mbele, akajua ya kwamba nitakapogusa pindo la Yesu, imani yangu inanigusa ya kwamba nitakapogusa pindo la vazi la Yesu nitapona. Na akapona kweli. Lakini tunapomwangalia huyu binti, alikuwa na hali ya ujasiri ndani yake. Ujasiri wa kwenda mbele za kundi la watu na kumgusa Yesu. Alikuwa na ujasiri. Na sisi watumishi wa Mungu, wajakazi wa Mungu, katika maisha tunayoishi ziko changamoto ambazo tunapitia, na hizo changamoto zimetukosesha amani. Tumeugua na kuhangaika, inawezekana ni magonjwa, tumehangaika katika hospitali nyingi, nje ya nchi tumeenda mahali mbalimbali kutafuta washauri, lakini imeshindikana. Na zaidi ya yote tumepoteza mali, tumepoteza nyumba, tumepoteza fedha kwa ajili ya kutafuta amani katika changamoto na magumu tunayopitia, lakini imeshindikana. Nataka nikwambie kwamba amani yako na faraja yako inapatikana kwa Yesu pekee. Amani yako na faraja yako inapatikana kwa Yesu pekee. Imani yako ikijengeka kwa Yesu na ukiweza kuishi hiyo imani ya kwamba kwa Yesu yote yanawezekana, kwa Mungu yote yanawezekana, ninakwambia mtumishi wa Mungu, kila msiba uliokuwa nao, kila mzigo uliokuwa nao, kila changamoto uliokuwa nayo, kwa akili za kibinadamu yamkini ilishindikana, kwa Yesu yanawezekana. Kwa Yesu yanawezekana. Lakini jambo analoliangalia Yesu ni imani yako imesimamaje? Imani yako ipoje? Unaweza ukaamini ya kwamba Yesu anaponya, lakini usiamini kwamba wewe mwenyewe unaweza kukuponya. Imani yako iamini ya kwamba Yesu anaponya. Lakini yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Kwa mazingira ya kawaida, ugonjwa wa binti yule hakuna mwanadamu aliyeweza kumsaidia. Hakuna mwanadamu aliyeweza kumshika mkono. Hakuna mwanadamu aliyerudisha faraja yake na amani yake, isipokuwa Yesu peke yake ndiye ambaye amerudisha amani na faraja ya moyo wake. Ninakwambia unanisikia asubuhi ya leo, amani na faraja yako hupatikana kwa Yesu pekee. Wengi tunadumu katika vifungo kwa sababu imani zetu zimekuwa ni imani mfu. Tumekuwa na imani zisizo na mashiko. Wengi tumekuwa Wakristo wasio wa Kristo. Tumekuwa Wakristo wasio wa Kristo. Tunapojiwa na dhoruba tunatetemeka, tunasahau ya kwamba tunaye Kristo ambaye ndiye mtetezi wetu. Wanapoinuka maadui kuchafua amani yetu, tunatetemeka, tunasahau ya kwamba yupo Kristo ambaye ndiye mlinzi wetu. Mungu wa mbinguni azidi kuisimamisha imani yako na akarudishe amani ya moyo wako. Kila changamoto unayopitia, kila magumu unayopitia, Kila jambo lolote ambalo limekuwa msiba katikati ya maisha yako, unapitia maumivu na kulia na kuugua usiku kucha, lakini umekosa msaada. Huo msiba wako, hayo machozi yako, Mungu akayageuze kuwa machozi ya kicheko. Mungu akayageuze kuwa machozi ya furaha, bali si machozi ya maumivu tena, kwa sababu faraja yako ambaye ni Yesu Kristo anakwenda kutembea pamoja nawe. Majira na masaa haya natamani kuona ya kwamba Yesu akisema ya kwamba nguvu zangu zimepunguka kwa sababu kuna mtu ameomba amani ya moyo wake, ameomba kwa ajili ya msiba wake na hatimaye amefanikiwa. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Tuombe pamoja kwa ajili ya kutafuta amani. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya asubuhi hii Bwana. Asante Mungu kwa ajili ya kibali cha kipekee ambacho umetupa kulisikia neno lako kwa habari ya kutafuta amani. Tunajua Mungu, mambo ya dunia wakati mwingine yanatukatisha tamaa. Maisha yetu na maendeleo yetu yanarudi nyuma kwa sababu amani ya moyo yetu imepotea. Na ndio maana hata Hezekia alisema ya kwamba tazama, alikuwa na uchungu mwingi kwa ajili ya amani yangu. Maana yake maisha yake yalipoingia changamoto, adui alipoingilia maisha yake, amani ya moyo wake ilitoweka, akawa anagua na kulia na kutoka machozi kwa sababu ana msiba ndani yake. Nasi Mungu, ni kweli ya kwamba iko mizigo, iko misiba ambayo tunayo maishani mwetu, tunatembea nayo. Wakati mwingine ndugu zetu wanatembea nayo, wakati mwingine wazazi wetu wanatembea nayo, wakati mwingine watoto wanatembea nayo. Imekuwa ni mizigo, nasi tumekosa msaada kwa jamii, kwa kanisa, hata kwa ndugu wa karibu, hata kwa wazazi tumekosa msaada. Wakati mwingine Bwana, tumepoteza mali zetu, tumepoteza fedha Bwana, kwa ajili ya kutafuta amani. Wakati mwingine wajakazi wako wamekukosea wewe Bwana kwa ajili ya kutafuta amani ya mioyo yao, lakini Mungu imeshindikana. Kwa hiyo tumaini letu ni moja, ni kwako Yesu. Kama ulirudisha amani ya yule binti aliyeugua miaka 12 ukamwambia usiwe na msiba wako tena, nasi asubuhi ya leo kwa mamlaka ulionipa Bwana, ninatamka ya kwamba kila msiba ambao unatembea na watumishi wako, unatembea na wajakazi wako, na kila mmoja anayesikia sauti hii, kuanzia leo na kuanzia sasa, huo msiba ukanyamaze kimya, bali amani yake ikarudi, bali faraja yake ikarudi, nawe Yesu ukamtembelee siku zote za maisha yake. Amen.